Filamu yetu inaanza kwa kumwona binti mmoja anaitwa Jennifer. Jennifer hiyo siku alikuwa anapelekwa ukweni na mpenzi wake anaitwa Fred. Ila kabla hajapelekwa ukweni, akiwa anajiandaa, ilibidi ampigie simu rafiki yake akamwambia, "Shosti, leo napelekwa ukweni, naenda kutambulishwa na mpenzi wangu Fred." Fred alipokuwa sebuleni alisikia mlango unagongwa, hivyo ikabidi atoke nje. Alivyotoka nje akaangalia huku na huko, lakini hakuona mtu. Alipoangalia chini akaona box. Fred akashangaa, hili box limetoka wapi? Akaliangalia vizuri, lakini hakuona mtu. Akasogea mpaka mbele kidogo, lakini bado hakuona mtu wote. Ilibidi aingie nalo ndani. Alipoingia ndani kwenye lile box akakuta picha tatu bwana. Zile picha ni za mpenzi wake ambaye hiyo siku alikuwa anaenda kumtambulisha kwao. Jennifer alipokuja akashangaa, huyu Fred anaangalia nini? Fred akawa ampigwa na butwaa, akasema huyu mwanamke wangu nimekaa naye mwaka mzima. Jennifer akachukua zile picha akaanza kuziangalia. Alivyoziangalia vizuri zile picha ni picha zake akiwa mjamzito, tena na wanaume watatu tofauti. Jennifer akawa hana cha kujitetea. Fred akamwambia, sikiliza Jennifer, nimekaa na wewe mwaka mzima, hukuwahi kuniambia kama una mtoto, lakini leo nimezikuta picha zako, picha tatu ukiwa na wanaume watatu tofauti tofauti, tena ukiwa mjamzito. Jennifer ilibidi aanze kujitetea, akamwambia Fred, naomba nisamehe, nilikuwa nataka nikwambie ila nilikosa muda. Fred akamwambia, mwaka mzima umekosa muda, mwaka mzima nimekaa na wewe mwaka mzima, umekosa muda wa kuniambia? Hapana, siwezi kuendelea kukaa na wewe mpaka leo siku ambayo nataka nikakutambulishe nyumbani, ndio naziona picha zako. Fred aliumia sana. Baada hapo akachukua simu akampigia simu mama yake, akamwambia mama, leo nimepata emergency, kwa hiyo mwanamke wangu nitamleta wiki ijayo, Jumapili ijayo nitamleta mke wangu, leo sitaweza tena kufika. Baada hapo Fred akachukua kila kitu cha Jennifer kisha akamfukuza nyumbani kwake. Jennifer alikuwa hana namna tena, ilibidi aondoke. Namuona Fred akija kwa rafiki yake akamwambia, rafiki yangu sikiliza, mwanamke wangu ambaye nilitaka nikamtambulishe nimemkuta na watoto watatu, picha zake akiwa mjamzito na wanaume watatu, hivyo nisaidie kumpata mwanamke mwingine ambaye nitampeleka nyumbani wiki ijayo, kwa sababu mama nimeshamwahidi wiki ijayo anampeleka. Yule rafiki yake bwana akamchukua Fred moja kwa moja mpaka sehemu moja hivi kwenye kasino au klabu fulani. Alipofika huku, yule rafiki yake akamtambulisha Fred kwa mdada mmoja anaitwa Sasha. Huyu Sasha bwana, kazi yake ni mnenguaji. Anafukua klabu, kazi yake ni kuwakatikia wanaume kisha anamlipa pesa. Fred akaangalia akasema hapana, huyu mdada kwa jinsi alivyo, anavyovaa na muonekano wake, hawezi kufanya hiyo kazi. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, Sasha namfahamu, hii kazi anaiweza. Fred aliporudi nyumbani alikuwa na mawazo sana, ilibidi akate mitungi, kanywa sana pombe. Akasema nitafanyaje, na nimeshamwahidi mama wiki ijayo nampeleka mkwe wake. Sasa huku namuona yule Sasha bwana akiwa na rafiki yake yule yule rafiki yake na Fred, akiwa anamkatikia huku anawapa hela. Mambo ya kasino hayo. Namuona Sasha na rafiki yake. Fred alilala pale pale mpaka asubuhi. Alipoamka asubuhi alisikia mlango unagongwa. Baada hapo Fred ilibidi aende akafungue mlango, akamkuta rafiki yake na yule Sasha. Ukumbuke usiku uliopita huyu rafiki yake Fred na Sasha walikuwa wote klabu wakiwa anamkatikia viuno. Fred alikataa kabisa, akasema sikiliza, yule mwanamke ni kahaba na anajiuza, siwezi kumpeleka nyumbani kwangu tena kwa mama yangu, kwa hiyo naomba muondoke, kama msaada ndio huo, mimi sitaki tena. Yule mwanamke ambaye ni Sasha akaona okay, sio kesi, akafungua zake mlango na kuondoka. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, huyu ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia, mimi namfahamu. Unakataa leo akusaidia, atakusaidia nani tena? Basi poa, tafuta msaada mwingine, mimi siwezi kukusaidia tena. Yule ni mtu ambaye anaweza kufanya hiyo kazi. Fred akasema okay, ondokeni, ondokeni. Siku ya pili bwana, Fred alipigiwa simu na mama yake, akamwambia sikiliza mwanangu, uliniambia kesho unaniletea mkwe wangu, kwa nakukumbusha usisahau na usipate tena emergency, na kuomba tafadhali niletee mkwe wangu nimuone. Fred akawa amechanganyikiwa kabisa, akaona oh my god, nafanyaje? Akiwa anaendelea kutafakari, akakumbuka kuna mwanamke aliletewa na rafiki yake. Akampigia simu rafiki yake akamwambia, sikiliza, nakuomba mwambie yule mwanamke namhitaji kesho. Yule rafiki yake akasema hapana, siwezi, mfuate wewe mwenyewe kwa sababu nilimleta ukamkatalia. Akakata simu.
Fred akashangaa, he, kakata simu? Umenikatia simu? Fred ikabidi aende mwenyewe mpaka kule kasino. Alipofika kasino akamkuta yule Sasha akiwa na mteja. Ilibidi amwombe yule mteja, akamwambia sikiliza, abeg abeg abeg, naomba tafadhali, namhitaji huyu mwanamke, namhitaji, nitakulipa kiasi chochote ambacho umeshamlipa. Kwa hiyo jamaa ilibidi akubali. Fred akakaa na Sasha, akamwambia sikiliza, kesho nataka unifanyie kazi na kuchukua na kupeleka nyumbani ukajifanye mke wangu, na kupeleka kwa mama yangu ukajifanye mke wangu kwa siku moja tu. Baada hapo Fred alimchukua Sasha mpaka nyumbani kwake, lakini Sasha alimpa masharti, alimwambia sawa, nitakusaidia lakini nitakaa nyumbani kwako. Namuona Sasha ameshafika nyumbani kwa Fred akiwa na begi lake. Asubuhi ilipofika, Fred ameshaamka mapema kabisa, ameshajiandaa. Akasema mwanamke anafanya nini huko juu? Mara ghafla akamwona yule mwanamke anashuka bwana, ambaye ni Sasha, yule ambaye tulimuona kwenye makasino, kwenye madangulo anajiuza. Fred akasimama akashangaa, he, oya, binti fulani hivi mlokole kabisa. Fred akashangaa akasema oh wow. Baada hapo unaona Fred bwana na yule Sasha wameshafika nyumbani kwao. Mama akaja akamkumbatia akasema okay mwanangu, mke wangu mzuri, umejua kuchagua mke mzuri. Aya, karibu ni ndani basi. Karibu mwanangu, karibu mkwe, umependeza. Asante mama. Aya, karibu ni ndani basi. Baada hapo waliingia wote ndani, wakawa wanapata vitu fulani vya kumegamega. Wakati wanakula chakula, Sasha alionyesha hali fulani vya upole, upendo na uchangamfu. Fred ile hali hakuipenda sana kwa sababu anajua huyu mwanamke anajiuza kwenye madangulo. Lakini mamake Fred alimpenda sana Sasha. Akamwambia mwanangu wewe ni mchangamfu. Yaani mwanangu hapa amepata mke bora kabisa na mwema kabisa. Sasha akamwambia usijali mama, nampenda sana mwanao. Akamwambia umependeza na hizo wanja. Baadaye unaona Sasha na Fred wakiwa wanajiandaa kuondoka. Mama akamwambia sikiliza, kabla hatujaondoka, naomba namba zako. Kwa hiyo mama akachukua namba za Sasha bwana kwa ajili ya kuwasiliana. Baada hapo ilibidi Fred na Sasha waondoke, waanze safari ya kurudi nyumbani. Mama akamwambia okay, muwe na safari njema. Walirudi nyumbani, Fred akaanza kulalamikia, akamwambia sikiliza, nimekuambia ujifanye mke wangu, sio mke wangu. Kwani umechukua namba za mama? Sasha akasema, mimi ningefanyaje sasa? Ningefanyaje? Mama yako kaniomba namba, mimi ningefanyaje? Fred alimind sana kile kitu, alichukia sana kwa sababu anajua huyu mwanamke sio mke wake, bali ndiye mwazima, alimkodi tu kwa siku moja afanye ile kazi, baada hapo kila mtu aishi maisha yake. Sasha akamwambia mimi sikuwa na chaguo, kama nimekosea basi utanisamehe, lakini wewe mimi sio mume wangu na kila mtu anaishi na maisha yake. Usiku mmoja bwana, tunamwona Fred akiwa anaenda kumfungulia mlango Sasha. Sasha kama kawaida yake anaendelea na kazi yake ile ile, anaenda zake kasino, anakatikia wanaume, wanamlipa zake pesa kwa sababu alikubaliana atamsaidia, lakini Sasha lazima akae na mshikaji kwa sababu mama akipiga simu muda wowote lazima aulizie mkwe yuko wapi. Sasa hapa asubuhi yake tunamuona Sasha bwana akiwa anaandaandaa vitu fulani hivi vya breakfast. Fred akawa anamwambia, anaambia sikiliza Sasha, hiyo tabia yako ya kurudi usiku mimi siipendi. Sasha akawa anamwambia mimi nitafanyaje? Hiyo ndo kazi yangu, sina cha kufanya, hiyo ndo kazi yangu. Fred akamwambia lakini mimi hiyo tabia siipendi. Mara mlango unagongwa. Anayekuja ni nani? Ni Jennifer. Jennifer akamwambia sikiliza Fred, samahani, naomba unisamehe, nimerudi tena kwako. Naomba unisamehe, naomba niingie ndani tuzungumze, kila kitu kinawezekana. Fred akamwambia hapana, haiwezekani, haiwezekani kurudiana tena. Jennifer akamwambia kwa nini? Nimeishi na wewe siku zote, naomba niingie ndani tuongee. Fred akamruhusu. Jennifer akaingia ndani, akamwambia sikiliza, naomba unisamehe, mimi nimekuwa na wewe siku zote, ulikuwa unataka ukanitambulishe nyumbani kwako, nisikilize, kwa nini na watoto watatu? Fred akamwambia hapana, kwa sababu sasa hivi nina mwanamke mwingine na huyu ndo mke wangu anaitwa Sasha. Jennifer akasema unasemaje? Yaani wiki moja nimeondoka, wiki moja tayari umeshaleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo huyu mwanamke na maana ulikuwa naye kuanzia muda mrefu. Jennifer akaona sio kesi. Fred alivyoondoka akamfuata akamwambia Sasha anakufahamu. Mimi na yeye tumefanya kazi sehemu moja.
Wewe ni mdangaji, wewe ni malaya, wewe unajiuza. Umefuata nini kwa bwana wangu? Au umenibia bwana? Sasha hakuwa na cha kujibu, akaona aondoke zake. Siku ya pili Jennifer akaja akamwambia Fred, sikiliza, kwa nini umenifanyia hivi? Yaani hizi siku ambazo mimi nimeondoka tayari una mwanamke mwingine. Hii haiwezekani. Tayari huyu mwanamke ulikuwa na mahusiano nao muda mrefu. Alafu ngoja nikwambie, yule mwanamke hakufai. Yule mwanamke mimi namfahamu, anajiuza, anakatikia wanaume kwenye kasino, ndo anamlipa pesa. Ni bora mimi nina watoto watatu sawa, na wanaume tofauti, lakini hayo maisha yalishapita. Mimi nimeamua kuwa na wewe. Eh? Kwa nini unanifanyia hivi? Fred aliamua kukaa zake tu kimya kwa sababu anajua huu Jennifer hajui anachongea. Usiku wake tunamwona kama kawaida, Sasha huyo anaenda zake kazini. Fred akaona da, huu ni mtihani kweli. Siku ya pili Jennifer akaja tena akamwambia Sasha, naomba niingie ndani. Sasha akasema hapana, kwa sababu Fred hayupo na yeye ndo mwenye nyumba, siwezi kuruhusu uingie. Jennifer akamwambia sikiliza, unajua unaongea na nani? Naomba niingie ndani. Sasha akasema haiwezekani, afu umekuja na mizigo, siwezi kuruhusu uingie ndani. Jennifer akasema wewe, akiwa anataka kufunga mlango akausukuma, alafu akaingia ndani. Huu ndo mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya